Juu pia sifuni Baba, Mwana na Roho. Tuombe. Our Father who live in the heaven, thank you for this blessed Sabbath day. We are gathered here purposely to worship you. May you please descend and send your Holy Spirit that he may be with us from the beginning to the end. We pray in Jesus' name. Amen.
God is good and all the time.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Maranatha. God is good and all the time.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Who is up? Let us meet on the air.
Walio na furaha tukutane hewani namna hii.
Okay, now I welcome the one who has prepared for the key text.
Tunamkaribisha ambaye ameandaliwa kwa fungu kuu.
God is good and all the time. Our lesson of today is come from the book of Joshua chapter 3 verse 5.
Fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 3 na mstari wa 5.
It is stated that, and Joshua said to his people, "Sanctify yourself, for tomorrow the Lord will do wonders among you."
Imeandikwa, Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
How do you say?
God is good and all the time.
Bwana ni mwema na wakati wote.
May we all of us stand up with the song number 150.
Basi sote tusimame na wimbo nambari 152.
Karibu na wewe. Tuimbe. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu.
God is good and all the time. I welcome the kneeling prayer.
Tupige magoti tupate ombi.
Let us close our eyes. Our Heavenly Father, hallowed be your name, your kingdom come, your love be with us. Bless us when you continue with this session. Bless us one in this session. I pray in the name of Jesus Christ. Amen.
God is good and all the time.
Bwana ni mwema na wakati wote.
How do you say for the kneeling prayer? I welcome the one who has prepared for the offering text.
Tunamkaribisha aliyeandaliwa kwa ajili ya somo la sadaka.
God is good and all the time.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Our offering text came from the book of Malachi, chapter 3, verse 10.
Fungu letu la sadaka linatoka katika kitabu cha Malaki sura ya 3 na ile mstari wa 10.
It says, "Behold, I send my messenger, and I prepare thee before me. And the Lord whom you seek, say the Lord of hosts, if will not open of the windows of heaven and pour out of such blessing that here will not be room enough to receive it."
Imeandikwa, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Thank you.
Let us pray. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa kutupatia wasaa wa pekee wana na binti zako wanapokwenda kunyosha mkono wao katika sanduku la hazina. Tunaomba ukatubariki sawasawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
God is good and all the time. I welcome Song School Choir.
Tunaikaribisha kwaya ya shule kwa ajili ya wimbo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Twende tukaone wagonjwa, twende tukaone yatima, twende tukaone wafungwa, kwani wanatusubiri. Twende tukaone wagonjwa, twende tukaone yatima, twende tukaone wafungwa, kwani wanatusubiri. Unasubiri nini? Unasubiri nini? Unasubiri nini kujihusisha? Unasubiri nini? Unasubiri nini? Unasubiri nini kujihusisha? Unasubiri nini? Unasubiri nini? Unasubiri nini kujihusisha? Tunasubiri nini? Tunasubiri nini? Tunasubiri nini kujihusisha? Nitakwenda Bwana, nitakwenda Bwana, nitakwenda Bwana kujihusisha na neno lako Bwana, na neno lako Bwana, na neno lako Bwana, nitajihusisha ulimwenguni kote, ulimwenguni kote, ulimwenguni kote, nitajihusisha. Wasubiri nini? Wasubiri nini? Wasubiri nini kujihusisha? Wasubiri nini? Wasubiri nini? Wasubiri nini kujihusisha? Wasubiri nini? Wasubiri nini? Wasubiri nini kujihusisha?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I thank God for His grace and mercy that He has given us.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zake alizotupatia.
And for that reason, let us close our eyes and pray.
Na kwa sababu hiyo basi tufumbe macho na tuombe.
Father in heaven, the time has come. We want to hear a word from you. May you please, the Holy Spirit who inspired this word, let him come and let us understand. In Jesus' name we pray. Amen. I will start with a short story for kids.
Ataanza na kisa kifupi kwa watoto.
Pupils,
Wanafunzi,
have you ever, how do you feel when you wake up on the morning and you expect that something very amazing will happen?
mnajisikiaje unapoamka asubuhi na ukawa na matarajio kwamba kuna jambo fulani zuri linakwenda kutokea?
For instance, maybe you wake up at the morning
Kwa mfano, unapoamka asubuhi
and your father tell you that you are going to fly with Air Tanzania plane.
na kwamba baba hiyo asubuhi anakuambia kwamba tutakwenda kuruka na ndege,
And how do you feel that morning?
utajisikiaje hiyo asubuhi?
What did you do? What will you do?
Utafanya nini?
You might have a lot of things to do
Unaweza ukawa na vitu vingi vya kufanya hapa
because it is very exciting.
kwa sababu inafurahisha ajabu.
Let's go back to Israelites.
Hebu twende tujifunze kidogo kwa habari ya Waisraeli.
Israelites was traveling from the wilderness,
Waisraeli walikuwa wanasafiri katika jangwa
And Moses led them from Egypt to Canaan.
Na Musa alikuwa akiwaongoza kutoka Misri kwenda Kanani.
And they saw a lot of miracles that God has given them.
Waliona miujiza mingi ambayo Bwana aliwafanyia.
And Moses was their leader.
Na wakati huo Musa alikuwa ndiye kiongozi wao.
They crossed the Red Sea.
Walivuka bahari ya Shamu,
They escaped from Egypt, from the hand of Pharaoh.
waliweza kuepushwa na mkono wa Farao.
And you know very well how difficult it was.
Unajua jinsi vile ilivyokuwa vigumu kwao kuondoka kule.
And now time has come
Na sasa muda umefika.
when now Moses dead in the wilderness.
Na wakati huu sasa Musa amefariki hapo jangwani.
Now Joshua was to take a position of Moses.
Na sasa Joshua alitakiwa kuchukua nafasi ya Musa.
Now people was wondering,
Watu wakaanza kuwa wanashangaa.
thinking, how will Joshua be like Moses?
Wanafikiri, je, itakuwaje Yoshua kuwa kama Musa?
Will he be able to give us manna as it was when we was traveling in the wilderness without stopping even a single day?
Walikuwa wanafikiri, je, Joshua ataweza kuwapatia mana katika safari ya jangwa kama alivyofanya Musa bila kukosa hata siku moja?
Now notice the Bible what say in the book of Joshua chapter 3.
Sasa tunakwenda kuona Biblia inachosema katika kitabu cha Yoshua sura ya 3.
Joshua chapter 3 verse 5.
Yoshua sura ya 3 mstari wa 5.
It reads, And Joshua said to people,
Mstari wa 5. Yoshua akawaambia watu,
Sanctify yourselves, for tomorrow Lord will do wonders among you.
jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
In other words,
Kwa maneno mengine,
Joshua is saying,
Joshua alikuwa anawaambia
Lord will do amazing thing among you.
Bwana atafanya vitu vya ajabu miongoni mwenu.
And now they were eager to see what God will do for them.
Na sasa walikuwa na shauku kuona, je, Mungu atafanya jambo gani kwa ajili yao?
As you can do when you receive a certain promise.
Kama vile ambavyo mtu ungeweza kufanya pale unapopokea ahadi fulani.
When they was traveling, they had to cross a running river.
Wakati walipokuwa wakisafiri, walipaswa kuvuka kwenye mto unaopita kwa maji yenye spidi ya ajabu.
And that is the title of a sermon of today.
Na sasa hiyo ndio kichwa cha somo la leo.
Crossing a running away river.
Kuvuka mto unaokimbia maji yake.
They had to cross a river. Do you know that river?
Walikuwa wanapaswa kuvuka mto fulani. Mnaujua huo mto?
It is called Jordan.
Unaitwa mto wa Jordan.
You know, Jordan, it was, the rain was rained lately, and so it was muddy river.
Unajua, kwa sababu ya mvua zilivyokuwa zinaendelea kunyesha, mto Yordani wakati huu ulikuwa na matope sana.
And because it didn't rain for a long time,
Na kwa sababu haikunyesha kwa muda mrefu,
therefore also it was a lot of mud there.
kwa hivyo katika mto wa Jordan kulikuwa na matope mengi.
But also there it was a very wide river.
Hata hivyo mto ulikuwa mpana sana.
So they thought, how can we cross the river? Because Canaan, it was on other side of the river.
Walikuwa wanawaza watavukaje huo mto, kwa sababu Kanani wanakwenda ni ng'ambo ya huo mto.
So Joshua said to them,
Ndipo Joshua akawaambia, msiogope,
do not fear. God is going to do a great thing among you.
Mungu anakwenda kufanya jambo la ajabu miongoni mwetu.
Therefore sanctify yourself.
Kwa hivyo jitakaseni.
You know what happened?
Unajua nini kilitokea?
He said, those priests who is carrying the Ark of Covenant,
Akasema wale makuhani ambao wanabeba sanduku la agano
they will step toward the river.
wataanza kuyakanyaga maji,
And water will disperse and make a wall.
na maji yatasambaa na kutengeneza kuta mbili.
And people of Israel will pass on the rocky bed of the river.
Ndipo watu wataanza kupita katika sakafu za chini za mto zenye mawe mawe.
Therefore, it happened
Ndipo ikatokea asubuhi ile, kama Mungu alivyowaelekeza, makuhani wakaanza safari.
in the morning, as God instructed, priest started. As the first priest stepped on the river bank of that river,
Mara tu kuhani wa kwanza alipogusa mguu wake katika maji ya mto,
water started to disperse.
maji yakaanza kugawanyika,
And they made a wall.
yakatengeneza kuta nzima.
They started to walk. They continued to walk
Wakaendelea kutembea
until they reached the middle of the river.
mpaka wanapofika katikati ya mto.
Now a dry place was there,
Na sasa sehemu kavu ilikuwa inaonekana.
and people was wandering around.
Watu walikuwa wanashangaa hapo
Now what God has made.
kwamba Mungu amefanya jambo la ajabu kiasi gani.
Now after all Israelites has passed,
Ndipo wakati wa Israeli wote wamekwisha kupita,
because those priests had to remain at the middle of the river until all people has passed.
kwa sababu wale makuhani walipaswa kusimama katikati ya mto mpaka Waisraeli wote wamekwisha kupita.
Then when they were over,
Ndipo walipoisha Waisraeli kupita,
they started to go forward.
wakaanza kusogea mbele.
As the last priest moved his leg from the river,
Wakati kuhani wa mwisho anaunyanyua mguu wake kutoka kwenye maji ya mto,
the loud thunder heard among them,
ikasikika sauti kubwa kama ya radi miongoni,
water coming back
maji yakarudi,
in a very huge sound.
yalirudi kwa sauti kubwa kweli kweli.
Can you guess the sound of water like a thunder?
Je, unaweza kufikiri juu ya sauti ya maji inayoweza kusikika kama radi? Namna hiyo.
Now, today, God is going to do a wonderful thing to you.
Sasa leo Mungu anakwenda kufanya mambo ya ajabu katika mambo yetu leo.
Even if our leader who led us before has passed away,
Hata kama itatokea kwamba kiongozi aliyetuongoza kwa muda mrefu anaweza toweka,
maybe your head teacher has gone,
huenda inaweza kutokea kwamba mwalimu mkuu wenu ameondoka.
do not think who will lead us.
Msianze kufikiri fikiri, je, nani atakuwa kiongozi wetu?
Asking question as the Israelites did.
Tusianze kujiuliza uliza maswali kama vile Waisraeli walivyojiuliza uliza.
He brought to them Joshua,
Yeye Mungu akawaandalia Yoshua kwa ajili yao.
who led them as perfect as he wanted.
Aliweza kuwaongoza kama vile ambavyo Mungu alitaka awaongoze.
Now, how many among of you,
Je, wangapi miongoni mwenu
if they dare that, God, I want to see a wonderful thing today?
wanajaribu kusema kwamba Mungu, ninatamani kuona mambo ya ajabu leo?
May you stand up.
Kama wapo basi wasimame.
Let us sing the song number 152,
Na tuimbe wimbo nambari 152
the remaining verses, stanza that we didn't sing.
ili tuweze kuimba zile beti zilizobaki ambazo hatukuziimba.
Mimi nasafiri duniani. Tuimbe. Mimi nasafiri duniani, pa kupumzika sipaoni, nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Near my God to thee.
Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. And though it be a cross that raiseth me, still all my soul shall be nearer, my God, to thee. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Let us close and pray.
Na tuombe. Lihimidiwe jina lako Mungu wa mbinguni, unayeishi katika enzi zenye kuheshimika sana mbinguni. Asante kwa sababu umetuhusia leo ya kwamba hatupaswi kuwa na mashaka, hata kama wale tuliotumaini kwamba wangetuongoza vema katika njia ya utukufu, njia zenye kukupendeza, wameondolewa. Kumbe wewe Bwana uko tayari kutupatia viongozi wengine, uko tayari kutupatia Yesu kutuongoza, na hivyo hatupaswi kuwa na shaka. Na mkutano huu uliosimama kwamba unatamani uweze kuongoza maisha yao, ukubali kupokea sote kwa pamoja na kutubariki kwa mibaraka mikuu uliyokusudia tubarikiwe leo. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Amen.
Bwana ni mwema na wakati wote. Programu yetu inahusu kanuni za afya. New Start, mianzo mipya. Nutrition, exercise, water, sunlight, temperance, air, rest, trust in God.
New Start, mianzo mipya.
Nutrition.
Lishe.
Nutrition is all about the food we eat.
Lishe ni vyote kuhusu chakula tunavyokula.
The food we eat gives us the following nutrients:
Vyakula tunavyokula vinatupatia vilishe vifuatavyo: wanga, protini, vitamin, mafuta na madini.
carbohydrates, protein, vitamin, fats, and minerals. Principles to consider when taking a meal.
Kanuni kuzifuata unapochukua mlo.
Eat slowly and chew properly.
Kula taratibu na utafune vizuri.
Do not eat much food during night.
Usile sana usiku.
Reduce sugar and animal products in your intake.
Punguza matumizi ya sukari na nyama.
Example, meat and animal fats.
Mfano, nyama na mafuta ya nyama.
Thank you for listening me.
Exercises.
Mazoezi.
Exercise is the necessary for the body, health, prosperity.
Mazoezi ni muhimu katika ustawi wa afya zetu.
Example of exercises:
Mfano wa mazoezi: kupasha, kukimbia, kutembea
jogging, running, walking, and physical activities like farming.
na shughuli za mikono kama vile kulima.
Importance of exercise.
Umuhimu wa mazoezi:
It strengthens muscles and bones.
unaimarisha misuli na mifupa.
It increases thinking capacity.
Inaongeza jinsi ya kufikiria.
It reduces risk of diabetes and death. It reduces risk of diabetes and heart problems.
Inapunguza matatizo ya kisukari na moyo.
Thank you for listening.
Water.
Maji.
Water is the most blessing from God found all over the world.
Maji ni mibaraka mkubwa ambao unapatikana duniani kote.
Principles of using water.
Kanuni za kutumia maji:
Drink plenty water daily.
Kunywa maji mengi kwa kila siku.
Do not drink during meal, since may lead difficult in digestion of food.
Usinywe maji katikati ya mlo kwa sababu itapelekea shida kwenye umeng'enyaji.
Drinking enough water may nourish our skin.
Unywaji wa maji mengi utanawirisha ngozi zetu.
Take a bath at least twice a day. This will rescue us from skin diseases.
Oga angalau mara mbili kwa siku. Hii itatuepusha na magonjwa ya ngozi.
Thank you for listening me. Sunlight.
Mwanga wa jua.
Sunlight is the abundant blessing from God.
Mwanga wa jua ni mbaraka mkubwa kutoka kwa Mungu.
The sun provides energy to all organisms to survive.
Mwanga wa jua unatoa nguvu kwa kila kiumbe kuishi.
Importance of sun.
Umuhimu wa jua.
Sunlight provides vitamin D.
Mwanga wa jua unatupatia vitamin D.
Sunlight makes us to be comfortable and to have nice sleep.
Mwanga wa jua unatufanya kuwa vizuri na kuwa na usingizi mzuri.
Sunlight kills bacteria and virus for corona and flu.
Mwanga wa jua unaua bakteria na virusi ambavyo vinaweza kusababisha mafua na korona.
Thank you.
Rest.
Kupumzika.
God made night and Sabbath so we may rest.
Mungu aliumba usiku na Sabato ili tupumzike.
Have enough sleep of 7 to 8 hours.
Uwe na usingizi mwema mzuri wa masaa 7 mpaka 8.
Sleep in dark room.
Lala chumba chenye giza.
Switch off the light.
Zima taa.
Have a nice rest on Sabbath day. Don't go job,
Kuwa na pumziko zuri siku ya Sabato, usiende kazini,
because God has blessed it.
kwa sababu Mungu ameibariki.
Thank you for listening to me. Trusting God.
Kuamini nguvu za Mungu.
Trusting God give us peace in difficult time of our life.
Kuamini nguvu za Mungu zinatupa amani muda wa shida katika maisha.
God always heals people.
Mungu huwa anaponya watu.
God always protects his people against evil forces.
Mungu anawalinda watu wake dhidi ya majeshi ya mwovu.
So we are happy to trust God.
Kwa hiyo tuna furaha kumwamini Mungu.
Thank you for listening me.
Air.
Hewa.
Fresh air, which is oxygen gas, help our body, which is oxygen gas, help fresh air, which is oxygen gas, help our body in different activities.
Hewa safi ambayo ni oksijeni inasaidia mwili wetu katika shughuli mbalimbali.
Always allow fresh air to enter in your house and bedroom.
Huwa inaruhusu hewa safi kuingia ndani ya nyumba na vyumba vya kulala.
Stay away from dust and smokes.
Kaa mbali na vumbi na moshi.
Have a deep breathing morning and evening.
Fanya mazoezi ambayo yatakufanya uvute pumzi kwa nguvu asubuhi na mchana.
Air is breath for our lives.
Hewa ni uzima wa maisha.
Thank you for listening me.
Temperance.
Kuwa na kiasi.
God give us freedom and rules.
Mungu ametupa uhuru na kanuni.
They guide us in good health.
Inatuongoza kuwa na afya bora.
Some of life are:
Baadhi ya maisha ni
do not use alcohol and tobacco.
usitumie pombe na sigara.
We must wear proper clothes.
Tunatakiwa kuvaa nguo zenye heshima.
We must not use abusive language.
Tusitumie lugha za matusi.
Temperance give us peace and order in our life.
Kuwa na kiasi inatupatia amani na kuwa na kanuni kwenye maisha.
Thank you for listening me.
Kuwa na uzito kupitiliza kiasi inaweza ikakusababishia matatizo yafuatayo: kisukari na matatizo ya moyo. Na pia kuwa na uzito uliopungua unapelekea shambulio la kinga mwilini. Asante.